Kuna breaking news kutoka huko Tanzania ambapo aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia, na taarifa ya kifo chake imetangazwa na rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, na ambaye pia ametangaza siku 7 za maombolezo na bendera itapepea nusu mlingoti. Kadhalika Rais John Magufuli ametoa ujumbe kwa kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter na amesema hivi namnukuu: nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa makamu wa rais wa Zanzibar, aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Natoa pole kwa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Mwinyi, familia wa Zanzibari, wanachama wa ACT Wazalendo na Watanzania wote. Mungu amweke mahali pema peponi, amina. Na pia kuna tweet moja imeandikwa na mwandishi mmoja wa habari wa kimataifa ambaye anasema kwamba Maalim Seif Sharif Hamad amefariki, na anatamka kwamba Maalim Seif alikuwa amelazwa kufuatia maambukizi ya maradhi ya korona. Na Maalim Seif kabla ya kufariki wiki 2 zilizopita aliongea na mwandishi huyu na kusema, ni kweli nipo katika hospitali ya Mnazi Mmoja ambapo ninatibiwa maradhi kwa kutokana na maradhi ya korona. Na Maalim Seif alituma ujumbe huu kwa njia ya SMS kwa mwandishi huyu wiki 2 zilizopita. Kwa hiyo hii ni habari ya kusikitisha kutokana na ukweli kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa ni mhimili mkubwa katika siasa za upinzani. Kadhalika Maalim Seif Sharif Hamad ni mmoja wa waanzilishi wa harakati za mageuzi ya kidemokrasia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hususan ni sehemu hususan katika siasa za Zanzibar, kwamba husingeweza kuzungumzia siasa za Zanzibar pasipo kutaja jina la Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa hilo ni moja. Katika msiba si vizuri kujadili masuala mengine kama ya siasa. Hata hivyo ni vigumu kutoongelea pengine impact ya kifo cha Maalim Seif katika namna nzima ambavyo serikali ya Rais Magufuli imekuwa ikizembea katika kushughulikia swala la korona, kwa sababu ni kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na zilizothibitishwa na Maalim Seif mwenyewe kwamba alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya korona. Kwa hiyo japo haijatamkwa na pengine haitotamkwa na serikali kwamba Maalim Seif amefariki kwa korona, kwa sababu serikali haitangazi idadi ya vifo vya korona, haitangazi waliofariki kwa korona. Kwa hiyo Maalim Seif licha ya wadhifa wake mkubwa, serikali itafanya siasa tena katika hili kuto kuambia Watanzania ukweli kuhusu sababu ya kifo hicho. Kwa hata hivyo ukweli utabakia kwamba handling ya suala la korona inayofanywa na Rais Magufuli ni mbaya na inasababisha athari kubwa. Na pengine hii inaeleza kwa nini kabla ya hii tweet ya kueleza kuthibitisha kifo cha Maalim Seif, tweet hii iliandikwa halafu ikafutwa na sasa imerudi tena. Nadhani kulikuwa na shaka kwamba huenda kutamka kuhusu, kwa sababu huyu rais anasema kwamba hakuna korona, haungi mkono njia za kisayansi katika kudili na tatizo hili. Kwa labda pengine kutamka kwa yani kuzungumzia kifo hiki ni kama anathibitisha uwepo wa korona. Hii inasikitisha, lakini pengine huu si wakati mzuri wa kuongea swala hili. Tuko kwenye msiba, tunaomboleza kifo cha Maalim Seif. Hata hivyo ni muhimu kutanabaisha kwamba jana zilionekana picha ambapo mmoja wa wawakilishi wa Umoja wa Ulaya alikuwa na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Dr. James akikabidhi msaada, wakifanya makubaliano, wakitia saini makubaliano ya kutoa mabilioni ya shilingi kwa ajili ya miradi 6 ya maendeleo. Pengine makubaliano haya yalifikiwa awali, lakini timing ilikuwa ni mbovu, kwa sababu inaonekana wazi kuwa Jumuiya ya Ulaya kama inamuunga mkono Magufuli katika namna anavyozembea kushughulikia janga la korona. Na pengine cha kusikitisha zaidi ni kwamba huyo mwakilishi wa Jumuiya ya Ulaya alikuwa hana barakoa wakati anafanya Makubaliano haya, ambapo kwa huku nchi zao, huku tuliko sie, kiongozi kuonekana bila korona, bila barakoa, ni skendo. Kwa hiyo pengine inaeleza zaidi mahusiano kati ya hizi nchi za mabeberu na sie, kwamba wana viwango vyao wakiwa huku, lakini wakiwa huku kwetu viwango vinakuwa tofauti. Anyway, mimi basi nisiongee mengi sana, nilikuwa tu kuwafikishia taarifa hiyo, nikiahidi kwamba nitaendelea kuwaletea taarifa nyingine na pia kuleta mrejesho zaidi kuhusiana na kifo cha Maalim Seif, gwiji la siasa za Tanzania, na ni pengo kubwa sana kwa sababu licha ya baadhi yetu kuwa tulimkosoa hivi karibuni alipoamua kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar, lakini hilo halibadili ukweli kwamba amekuwa na mchango mkubwa katika siasa za Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Maalim Seif ametangulia, sisi wote ni wapita njia, basi tumuombee apumzike kwa amani. Amina. Asanteni.